Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Baada ya jambo la Simba Sports Club kuisha salama leo siku ya Simba Day, hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amewapongeza na kuwashukuru pia kwa mwaliko wa heshima waliompa na kumfanya kuwa mgeni rasmi kwenye siku hiyo bora ya kihistoria kwa klabu ya Simba. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Rais Samia Suluhu Hassan ameposti baadhi ya picha alizopiga na kikosi hicho cha Simba leo hii na ameambatanisha na caption inayosema namna hii: Asanteni wana Simba kwa kunialika kushiriki nanyi katika siku yenu muhimu hii leo. Hongereni kwa siku nzuri. Pongezi kwenu kwa kuendelea kutangaza utalii wa nchi yetu kwa kufikisha kibegi katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Michezo inatuleta pamoja, inatupa burudani na kutudumisha amani na utulivu, lakini pia inachangia katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Rais Samia aliongeza, tumekuwa na mwamko na mafanikio makubwa katika michezo miaka ya karibuni, mbali ya klabu ya Yanga kutinga fainali ya kombe la shirikisho, Tembo Warriors, Kilimanjaro Queens na Serengeti Girls wametuwakilisha vyema kimataifa. Ahadi yangu ya hamasa ya kununua kila goli katika mashindano ya kimataifa itaendelea. Rais alimalizia kwa kuandika hivi: mbali na serikali kuendelea kuwekeza katika michezo, natoa wito pia kwa sekta binafsi kufanya hivyo. Nchi yetu ina mazingira mazuri ya kufanya biashara na michezo ni moja ya eneo muhimu kiuwekezaji. Hivyo ndivyo alivyoandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anawashukuru sana Simba na anafurahi sana kuona mpira wa miguu unazidi kukua siku baada ya siku, na pia amewamention hadi Yanga kufika fainali, lakini pia amefurahishwa na mpira unaoonyeshwa na dada zetu hawa ambao wanaunda timu za wanawake. Amesema pia mpira wao umekuwa mwema na mzuri na wameiwakilisha vyema nchi kimataifa. Kwa hiyo hayo ndo kutoka kwenye page ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiangalia kwenye upande wa comment, kuna comment kadhaa kutoka kwa wadau ambao baada ya kusoma hii caption ya rais wameamua na wao kutia neno juu ya kukazia maneno ya Mheshimiwa Rais katika kuendelea kudumisha amani katika michezo, lakini pia katika kuendelea kuifanya michezo izidi kuwa juu zaidi. Naona hapa naibu waziri Mwana FA ameweka kopa, lakini Millard Ayo pia ameweka kopa. Jimmy Kindoki, shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, anasema hongera sana mkuu wa nchi, anampongeza Rais Samia. Lakini Adam Mchomvu, presenter kutoka XXL Clouds, ameweka mikono juu ikionyesha kufurahishwa na appreciation za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mwingine hapa anasema mama, kwa kweli katika sekta ya michezo huna deni, umekuwa ukijitolea sana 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 kuhakikisha michezo inakuwa juu kila siku. Huyu anasema Rais Samia Suluhu Hassan, asante sana mama, umekuwa nasi bega kwa bega. Kuna huyu anasema bora umeeleza mafanikio ya Yanga kwenye siku yao, daima mbele. Huyu ni design kama amefurahia Rais Samia Suluhu Hassan kuwataja Yanga katika hii caption yake. Kuna anasema mama, umeupiga mwingi pale ulipotupongeza Yanga kufika final CAF kwenye kipaimara chao. Kwa hiyo watu ni wengi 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 ambao wanamiminiza comment kwenye page ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kuwapongeza Simba Sport katika siku yao hii ya kihistoria ya Simba Day. Kwa kweli leo surprise zilikuwa za kutosha na watu walienjoy sana sana sana. Mambo yalikuwa ni mengi mno na mengi yalikuwa ni makubwa, na kama unavyojua siku kubwa, rais ndiye mkubwa wa nchi alikuwepo kama mgeni rasmi, lakini pia msanii mkubwa katika taifa la Tanzania Alikiba alikuwa ndiye anayetoa burudani, na MC pia kuna mwandishi mkubwa wa habari, mwandishi na mtangazaji wa habari aliyekuwa akifanya kazi kwenye shirika la BBC la kule Uingereza, Salim Kikeke, na ni mkubwa pia alikuwepo siku ya leo hapo. Kwa hiyo all in all ni kwamba Simba leo walijipanga kwelikweli na jambo lao likawa kubwa kama walivyotaka. Narudia ujumbe wa Mheshimiwa Rais, ameandika hivi: asanteni sana Simba kwa kunialika kushiriki nanyi katika siku yenu muhimu hii ya leo. Hongereni kwa siku nzuri, pongezi kwenu kwa kuendelea kutangaza utalii wa nchi yetu kwa kufikisha kibegi katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Michezo inatuleta pamoja, inatupa burudani na kudumisha amani na utulivu, lakini pia inachangia katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Rais Samia aliendelea kwa kuongeza, tumekuwa na mwamko na mafanikio makubwa katika michezo miaka ya karibuni. Mbali ya klabu ya Yanga kutinga fainali ya kombe la shirikisho, Tembo Warriors, Kilimanjaro Queens na Serengeti Girls wametuwakilisha vyema kimataifa. Ahadi yangu ya hamasa ya kununua kila goli katika mashindano ya kimataifa itaendelea. Mbali na serikali kuendelea kuwekeza katika michezo, natoa wito pia kwa sekta binafsi kufanya hivyo. Nchi yetu ina mazingira mazuri ya kufanya biashara na michezo, kufanya biashara na michezo ni moja ya eneo muhimu kiuwekezaji. Hivyo ndivyo Rais Samia Suluhu Hassan alivyoandika mapema leo hii kwenye ukurasa wake wa Instagram baada tu ya kutoka kwenye jambo la Simba Sports Club, alipofika tu nyumbani na akaamua kuwapongeza Simba kinamna hii kupitia ukurasa wake wa Instagram. Una lipi la kucomment about yote haya ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia aloandika kupitia ukurasa wake? Ni kuomba endelea kuwa pamoja na sisi, kubwa subscribe YouTube channel yetu ili tuwe pamoja kupeana habari mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,